Mtazamaji, karibu kwenye taarifa zetu hapa Sema na Citizen. Tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Mahakama imemwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 1 pesa taslimu mtangazaji Jacque Maribe, ila ikamnyima dhamana mpenzi wake Joseph Irungu maarufu Jowie. Wawili hao wanahusishwa na mauaji ya mfanyi biashara Bi Monica Kimani. Monica alipatikana amefariki katika nyumba yake na uchunguzi umekuwa ukiendelea. Aidha, mahakama imemkataza Jacque Maribe, mtangazaji wa habari hapa Citizen, kusoma taarifa za habari au kuhojiwa kuhusu kesi hiyo. Mwanahabari wetu Zuya Walter amekuwa akifuatilia kesi hiyo katika mahakama hiyo, lakini tutaungana naye muda mfupi kutoka sasa. Tukuarifu yaliyokuwa kijiri mapema leo kuhusiana na mtihani wa kitaifa wa shule za msingi KCPE ambao umeanza leo kote nchini. Washikadau mbalimbali wakimakinika kuhakikisha kuwa mpango ama mipango yote iko imara. Maafisa wa usalama wamepelekwa katika vituo mbalimbali ili kuimarisha usalama. Shughuli hiyo iliwahusisha mawaziri kutoka wizara mbalimbali pamoja na makatibu wao. Aidha, Bosco Marita anaarifu zaidi.
Shughuli za mitihani kote nchini hii leo zilianza alfajiri na mapema, takriban mwendo wa saa 11:30 asubuhi, hususan kufunguliwa kwa makontena ambamo mitihani hiyo ilikuwa imehifadhiwa. Waziri wa Elimu Amina Mohamed aliongoza shughuli za ukaguzi wa mitihani huo katika kaunti ya Kiambu akiwa ameandamana na waziri wa afya Cecily Kariuki. Amina aliwahakikishia Wakenya kuwa watahiniwa wote watafanya mtihani huo kote nchini bila tashwishi.
As we have said again, it's a rite of passage, right? It's not a life or death experience, it's a rite of passage. And all these children will move to the next level of education.
Tukielekea Mombasa, mwenyekiti wa baraza la mitihani nchini George Magoha alihakikishia taifa kuwa watahiniwa wote watapata alama zao kulingana na bidii yao. Akizungumza katika jumba la Uhuru na Kazi alipokuwa akishuhudia kufunguliwa kwa kontena ya mitihani, Magoha alisema kuwa wako tayari kukabiliana na wale wenye malengo ya kuiba mitihani.
If we work together, we shall deliver this examination. This will be the third year in running, and like I keep saying, if we are able to deliver 4 continuous examinations that are credible, then this craze of buying fake papers or attempts to leak shall end.
Katika kaunti ya Garissa, naibu kamishna wa kaunti hiyo Samuel Njuguna aliwaongoza maafisa wa elimu na KNEC katika kufungua hifadhi kuu ya mitihani. Njuguna alisema kuwa zaidi ya maafisa 300 wa usalama wataongoza shughuli ya kusimamia usalama katika vituo mbalimbali mjini Garissa. Na tukielekea Machakos, waziri wa mazingira Keriako Tobiko alijukumika katika kuhakikisha shughuli zote za kusambaza mitihani zimefanyika ipasavyo na kuwataka washikadau kutekeleza wajibu wao kulingana na taratibu zilizowekwa. Hali ilikuwa hiyo hiyo katika kaunti ya Baringo, katibu katika wizara ya unyunyiziaji Fred Sigor akiongoza shughuli hiyo katika eneo la Kabarnet. Aidha, mwelekezi wa elimu katika kaunti hiyo Willy Mchocho alisema kuwa zaidi ya wanafunzi 200 kutoka shule zilizokumbwa na ukosefu wa usalama watafanyia mtihani wao katika shule ambazo usalama umeimarishwa. Na katika kaunti ya Nandi, waziri wa ardhi Farida Karoney aliridhishwa na mkondo wa mambo katika usambazaji wa makaratasi za mitihani na kuwasihi wanafunzi kutoshiriki udanganyifu, akionya kuwa watachukulia hatua za kisheria.
The idea of this exercise is to monitor the exam, to ensure that the papers are getting to the centers on time, to ensure that the place is properly secured.
Kwingineko, maafisa wa usalama katika kaunti ya Kajiado walimnusuru mtahiniwa aliyeozwa wikendi iliyopita na kumrejesha darasani ili kufanya mtihani huo. Kamishna wa kaunti hiyo aliwahakikishia watahiniwa wote kuwa haki zao hazitakeukwa na kusema kuwa taratibu zote zinafuatwa kuhakikisha shughuli zote za mtihani zinafua dafu. Katika kaunti jirani ya Narok, kamishna wa kaunti hiyo George Natembeya aliwahakikishia watahiniwa usalama wao licha ya eneo hilo kushuhudia vita vya kikabila miezi michache iliyopita.
Kwa sasa 100% kila usalama iko kila mahali. Kwa hivyo watoto watafanya mtihani kwa mazingira ambayo ni mema kabisa.
The exam has started quite well this morning across the region. I've been in touch with quite a number of our colleagues across the region. I can also confirm that the Cabinet Secretary for Sports, Rashid, is in this county. He has been working from, he was in Butere, Mumias, and I think he's also still going round, also checking the examination.
Bosco Marita, Runinga ya Citizen, Nairobi.